Amani, upendo, ushirikiano na mshikamano, vyote viendelee kusalia papo hapo ulipo. Niruhusu ni kusalimu salamu hiyo huku nikikualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo. Na Ken Gold wao wanakuwa wa kwanza kuwa mkuu wa waamuzi wa mchezo wa leo, waliopewa dhamana ya kwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Na hii leo ni mchezo wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini kwa sasa hii ni mara ya kwanza kabisa Fountain Gate katika mchezo unaofuata kikosi cha Ken Gold kutokea Chunya kule. Vivyo hivyo kwa mtangazaji wa leo. Karibu sana kwa mara ya pili mtawalia mtazamaji, tutazame kile ambacho kinakwenda kujiri na kuchukua nafasi, mashabiki wakionekana kujitokeza kwa wingi kwelikweli kunako dimba hili la Tanzanite Kwaraa. Nani kumfunga paka kengele? Timu hizi hazijapatapo kukutana kwenye ligi kuu ya NBC. Hii ni mara ya kwanza kabisa ambapo wanakutana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Lajaza mpira mrefu ndani kule sasa, ukijaribu kupambana tena, 1 2 3 ndani ya kisanduku, anakwenda kucheza ule mpira bado. Nafasi ya Uvimnadi, anaweka mpira kwenye kamba maridadi mno. Linafungwa bao zuri kweli kweli. Tena ni bao tam tam kushinda asali. Joshua Ibrahim anapachika mpira kwenye kamba baada ya kazi nzito kweli kweli. Alimkokota utamu kweli kweli, akapiga pasi moja hasanati maridadi mno. Tazama aliposimama Joshua Ibrahim, akapewa mpira kwa ridhaa yake, akasema naye bila ya ajizi anakwenda kukwamisha mpira kwenye kamba. Nyota wa zamani wa Tusker ya pale Kenya, Ibrahim Joshua. Dickson Isaac Ambundo, nyota wa zamani wa Young Africans Alliance. Mwamuzi anasemaje? Anasema ni madhambi nje ya 18 baada ya kufanyiwa madhambi Dickson Isaac Ambundo kwenye heka heka na harakati za kutaka kwenda kuona wanalisalim lango, lakini baada ya kuonekana kwamba ameshindwa kabisa kuutumia mpira ule, na kusema kweli ni uwekezaji mkubwa sana ambao umefanyika kwenye uwanja huu. Shukrani za dhati na za kipekee. Haya, Ambundo! Nafasi nzuri kwa Dickson Isaac Ambundo. Wakumbushana majukumu yao ya msingi sana. Tazama Dickson Isaac Ambundo alichofanya. Alisubiria udunde mpira mara moja na ukadunda kweli, akajitangulizia kidogo mbele. Hili ni jaribio la pili ambalo linafanywa na Isaac Ambundo. La kwanza ilikuwa na mambo yanakwenda sawa bin sawia mithili ya sahani na kawa. Jaribio la mbali, weka mkwaju na ucheza uzuri kweli kweli Mapara. Fikirini Bakari Suleiman almaarufu Mapara. Wakati Helbert Charles Lukindo akicheza mgambo, Fikirini Bakari Mapara alikuwa na wagosi wa Kaya Coastal Union. Najaza mpira mzuri wa kona kule ndani, anakwenda anacheza na kichwa, anacheza uzuri sana mlinzi wakati na kwenda kuondoshwa ile. Imeondoshwa na walinzi wawili. Alianza hapa Alkasim Suleiman Khamis, kisha Laurian Omari Makame, baada ya kona ambayo ilichezwa uzuri kweli kweli na Kelvin Simon. Nachezwa na kichwa bado, Kihimbwa kwenye deep freezer. Wow, just wow. William Edgar, nafasi namna gani Kasim poteza mpira ule. Mwalimu Seleman Abdallah, walishanyanyuka wachezaji kwenye. Angalia namna ambavyo walipambana kweli kweli, lakini si vya bahati. Kihimbwa akaiweka, William Edgar naye akaiweka, Seleman Mwalimu Abdallah, ngoma ikala nginja ile. Zamani Tanzania kulikuwa kuna mashindano ya ubaya. Meko ndani, nafasi nyingine nzuri ile kule na imeza moja kwa moja, mlinda mlango maridadi mno. Hii ni maridadi sana. Suleiman Mwalimu Abdallah. Wataalamu wa mambo wanasema kuhisi mtu anajua na kusema anajua ni tofauti. Huyu Suleiman Mwalimu Abdallah anayafahamu vyema majukumu yake. Mashaka Kihimbwa, nafasi nzuri sana kwa William Edgar, anakimbia, weka ndani, kuna mtu kwenye mlango tena. Oh! Ni Abulkasim Suleiman Khamis.
Anawanyanyua viongozi wa juu kabisa kwa upande wa Fountain Gate. William Edgar kulia, weka mali, kipa anatema hapa na hapa, anapiga mtaimbo wa maana kweli kweli ambao unakwenda kucheza kwenye nyavu za juu kule. Anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza Tanzanite Kwaraa. Filimbi ya mwamuzi wakati na pulizwa Gilbert Mrina kutoka Kilimanjaro, kiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Tough match. A tough match. Kazi nzuri sana ambayo inafanywa na mlinda mlango Hagama kutoka Kilimanjaro, naye anatazama kronometa yake kwa ajili ya kwenda kuona anaianzisha mechi hii kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Salamullahi alaika bimarwatin ukhra. Karibu na tumalizie ngwe ya pili, ngwe lala mkono buriani. Mimi ni mzee wa kuchecha wiza, unaweza ukaniita mzee wa unyo unyo. Napiga mpira mrefu sasa, nafasi nyingine, William Edgar wa kwanza. Kama anakwenda hivi anakataa, bado anamzonga zonga tena. Helbert Charles Lukindo, nini kinakwenda kutokea kama kibanda kinaungua? Lukindo jaza ndani na kaa uzuri kweli kweli, bado nafasi nyingine, namna gani mpira unakataa ule kuingia kwenye neti, ni kona. Kwa nafasi nzuri sana ile, sio mchoyo kabisa. Mwingine anachagua kupiga, lakini Helbert Charles Lukindo aliona aeke ndani, chochote kinaweza kutokea. Inawekwa pembeni kule sasa kwa Amos Charles Kadikilo na mtungi, nachezwa na kichwa bado namna gani? Mwalimu Seleman Mwalimu Abdallah ni yule yule, hajapoa kabisa, anafunga bao la pili kwenye michezo miwili mfululizo. Angefanyaje? Afanyeje pale mlinda mlango? Mpira moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kimia, masikini we. Bado kocha kama vile haridhishwi na maamuzi ya mwamuzi ambayo anayatoa. Unachezwa na kichwa, nafasi nyingine tena, Hija namna gani Ugando? Kona. Hija Ugando dhidi ya Fikirini Bakari Mapara, sawa sawa. Hebu tutazame kwenye engo hii kwamba alifika kwenye ndio timu hasa ambayo ilimtambulisha kwenye ulimwengu wa soka la Tanzania. Lajaza mpira mrefu ndani kule sasa, ukijaribu kupambana tena, 1 2 3 ndani ya kisanduku, anakwenda kucheza ule mpira bado. Nafasi ya Uvim Nadim anaweka mpira kwenye kamba maridadi mno. Linafungwa bao zuri kweli kweli. Tena ni bao tam tam kushinda asali. Joshua Ibrahim anapachika mpira kwenye kamba baada ya kazi nzito kweli kweli. Maarufu wanamwita Lukaku. Alifanya kazi nzuri sana, wengi wanamtambua ni kama vile Mkenya, lakini huyu ni Mtanzania. Ibrahim Joshua maarufu wanamwita Lukaku. A man of the space, the ball on the space, a ball on the net, ndicho ambacho kimefanyika. Alimkokota utamu kweli kweli, akapiga pasi moja hasanati maridadi mno. Tazama aliposimama Joshua Ibrahim, akapewa mpira kwa ridhaa yake, akasema naye bila ya ajizi anakwenda kukwamisha mpira kwenye kamba. Nyota wa zamani wa Tusker ya pale Kenya, Ibrahim Joshua. Abalkasim naye anachelewa, Ambundo kwenda kusawazisha makosa wenzake. Salum Mashaka Kihimbwa, nafasi nzuri sana kwa William Edgar, anakimbia, weka ndani, kuna mtu kabla mlango tena. Oh! Ni Abalkasim Suleiman Khamis anawanyanyua viongozi wa juu kabisa kwa upande wa Fountain Gate. Nyota mwenye asili ya Zanzibar ameitwa mara mbili tu kwenye timu ya taifa ya Zanzibar na amefunga mabao mawili. Ilikuwa ni kazi nzuri kweli kweli ambayo inafanywa na Salum Kihimbwa. William Edgar kulia, weka mali, kipa anatema hapa na hapa, anapiga mtaimbo wa maana kweli kweli ambao unakwenda kucheza kwenye nyavu za juu kule. Anaamsha shangwe, nderemo na vifijo kwa mashabiki ambao wamejitokeza Tanzanite Kwaraa.
Wekwa ndani kule sasa, Aaron Lulambo anajaza mtungi ndani kule, unachezwa na kichwa, unaondoshwa. Kihimbwa Salum inawekwa pembeni kule sasa kwa Amos Charles Kadikilo na mtungi, nachezwa na kichwa bado namna gani? Mwalimu Seleman Mwalimu Abdallah ni yule yule, hajapoa kabisa, anafunga bao la pili kwenye michezo miwili mfululizo na anaunyanyua uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Mashabiki wanaonekana kuwa na furaha mpwite mpwite, wanaamka na shangwe, nderemo na vifijo. Ukiachana na kuwa huyu ni ball juggler, lakini huyu pia ni clinical finisher, anaifahamu vyema sana kazi yake. Seleman Mwalimu Abdallah, angefanya nini mlinda mlango? Angefanyaje? Afanyeje pale mlinda mlango? Mpira moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kimia. Masikini we.